Again, thank you for making time and welcome to Checkpoint. My name is Jesse Rogers. Our sign language interpreter tonight is Damien Evans. Let's inform you. Now, President William Ruto has urged national leaders to join forces and pull together to help the country move forward. The head of state, who spoke at the Deliverance Church Langata here in Nairobi, also defended some of his key government projects, saying they will yield fruits in due course. As he spoke in Nairobi, his deputy, Rigathi Gachagua, announced that the Kenya Kwanza administration had symbolically washed its hands on the impeachment matter of Meru Governor Kawira Mwangaza, urging the local leaders to deal with their own issues. KTN's political affairs reporter kickstarts our broadcast tonight.
Speaking when he attended a church service at the Deliverance Church in Langata constituency, President William Ruto dived into the ongoing discussions to have leaders speak in one voice, even as the country continues with the national dialogue to find consensus on the sticky issues. The head of state urging national leaders to join forces and look into the future to address the issues bedeviling the country.
Na waomba viongozi katika taifa letu la Kenya tushirikiane. Siasa tulimaliza wakati wa uchaguzi, sasa ni nafasi yetu kuungana. Na nataka niwashukuru hasa wabunge wa taifa letu la Kenya, wametusaidia kupitisha sheria.
President Ruto also defended some of his infrastructural programs, such as the Affordable Housing Project.
Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza, sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nia yetu ni kuhakikisha tunajenga nyumba 200,000 Kenya mzima. Hapa Nairobi peke yake, mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000.
In Nairobi wezi wamegeuka ndio wanaita wengine wezi. Lakini hata tunawaambia mambo ni matatu. Wajichagulie ile inarifaa kwao. But we will not accept it. Nixon has said land grabbers, we've told them. Those who've taken public land, we are telling them.
The president also announced plans by the government to import 7 million bags of fertilizer next year to boost production and address the issue of the high cost of living.
Tumepanga tena sasa mwaka ujao, ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi.
Several kilometers away, his deputy Rigathi Gachagua, who had moved in to quell the growing tension in the running of Meru County, announced the government was distancing itself from the wrangles in the county, urging the leaders to sort out their mess on their own.
Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na wao viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Hao viongozi, watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Mketi and decide what is good for Meru.
The statement, which earned him a standing ovation, receiving praise from the leaders who were in attendance and have been pushing for Mwangaza's impeachment.
If I find any leader katika hii mlima anatumika kugawanya hii jamii, nitamtangaza mchana. Wakati ikifika, nitachukua bendera niseme huyu na huyu na huyu ndio wenye kugawanya hii jamii.
Nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu.
Nataka kuwashukuru sababu ninyi mmesema Meru, acha ninyi mjipange wenyewe. Kwa hivyo rais, kwa hivyo Deputy President, nakushukuru sana, na ukiona rais mwambie sisi wa Meru tumefurahia.
Kabla ya Disemba, gavana wa Meru County atakuwa Mr. Mutuma M'Ethingia.
Mwangaza gave the event a wide berth, with her deputy Isaac Mutuma capitalizing on her absence to make a case for the second impeachment motion that is gathering pace.
Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds.
Meru County MCAs are this week expected to consider the motion to impeach the governor, whose fate now hangs in the balance 10 months after another impeachment that was stopped by the Senate. Emmanuel To, KTN News.
Now, the National Dialogue Committee will resume sittings on Monday to listen to petitions.